AIC Tabora ni kikundi kikubwa sana ambacho kimekusanya kila aina ya watu ambao wako katika kikundi kile pale. Kama mwenyekiti wa kwaya, ni kitu gani ambacho nakizingatia kuhakikisha kwamba nidhamu inaendelea kwenye kikundi?
Jambo la kwanza, Mungu tunamtukuza kwa yeye kwa neema na baraka zake na kutupa kibali kuendelea kutumtumikia. Kwa hiyo katika utumishi wetu tuna marika tofauti tofauti. Lakini katika kuyalea haya marika tuna watu wazima ambao ni waanzilishi, mmoja wapo waanzilishi wa kwaya hii, lakini kuna wale waliojiunga katikati ambao ni watu wazima. Jambo la kwanza tunawapa kipaumbele kwenye namna ya kutushauri, namna ya kuenenda. Lakini pia tuna viongozi kama sisi ambao tupo, Mungu ametupa neema ya kuwa viongozi. Tunashirikiana basi pamoja na taratibu ambazo kama kwa tumejiwekea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kikundi kama kikundi kinakaa kwenye ile nidhamu ambayo itaendelea kutangaza jina la Kristo. Kwa sababu changamoto nyingine kwamba kwenye utumishi huu ubinadamu wetu hautoki, tunaendelea na huo ubinadamu. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba jina la Kristo halitukani kupitia utumishi ambao tunaufanya. Kwa hiyo tunaendelea kusisitizana, kukumbushana, kuoneshana kwamba na kuonyana pale mwenzetu tunapoona kinaenda tofauti kidogo, lakini tunamtukuza Kristo kwa sababu tunaelewana na tunaendelea vizuri kwa kweli. Tunamtukuza Kristo kwa nafasi hiyo.